Uzima katika kutembea na Yesu.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Mungu awabariki.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waimbaji mlioimba wimbo wa tajiri na maskini, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema palikuwa na tajiri na maskini. Tajiri aliishi maisha mazuri sana, na maskini alikuwa akishibishwa kwa makombo ya tajiri. Lakini baada ya yote hayo kuna kifo kilifuata. Tajiri alikufa na maskini akafa. Sasa maskini kuna mahali alielekea na tajiri kuna mahali alielekea. Tajiri alielekea kwenye shida, maskini akaelekea katika kifua cha Ibrahim, akaenda kufarijiwa. Biblia inasema tajiri akaanza kulia, anasema naomba umruhusu Lazaro achovye maji hata kwenye kidole, maana ateseka sana. Lakini Ibrahim akamwambia, tazama wewe ulipokuwa duniani uliyapata mema, na Lazaro alipokuwa duniani aliyapata mabaya. Tena akasema, angalia, ukikosema tenganishwa kati yetu sisi na ninyi, hakuna mtu anaweza kuruhusiwa kuja kwenu. Tajiri akapata shida sana, asipate msaada. Wako watu wengi sasa, injili inakohubiriwa wanaona ni kitu kilichopitwa na wakati, lakini nakwambia kuna wakati unakuja utalia kutafuta msaada utapata. Wewe unasikia sauti, aidha unaniangalia au upo nyumbani kwako au upo hospitalini, nakwambia baada ya kifo kuna maisha mengine. Binadamu tunaangalia karibu, unafanya maamuzi kwa maisha unayotazama sasa. Maisha hayo unayoyaishi ni ya muda tu. Wakati wako wa sasa Mungu amekupa ni kwa ajili ya kutengeneza umilele wako. Unasikia sauti hii, kama haujamwamini Yesu hakuna mbingu utaingia. Uwe na dini yako, uwe na nani, hakuna njia nyingine ya kufika kwa Mungu isipokuwa Yesu Kristo msalabani. Tena neno la Mungu linasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba asipopita kwangu. Uwe na dini yako, uwe ni nani, uwe mkuu wa dini, kama hauna Yesu moyoni mwako hautaingia mbinguni. Na Yesu akirudi utasema vizuri. Kuna viongozi mnafahamu kweli, mnaijua kweli, lakini mnawapotosha watu, mnawapa maji, mnawapa chumvi. Ghadhabu ya Bwana juu yenu. Ole wenu, ole wenu, kwa sababu mbinguni hakitaingia kilicho kiovu na kinyonge, kwa sababu hatutaingia kwa mafuta, hatutaingia kwa maji, isipokuwa jina la Yesu Kristo. Yesu ndiye uzima, wala hakuna njia nyingine mwanadamu amepewa kuokolewa isipokuwa jina la Yesu. Hatuendi mbinguni kwa chumvi, hatuendi mbinguni kwa maji, wala hatuendi mbinguni kwa mkate wa upako. Mtu wa Kabuku unasikia sauti hii, inawezekana ikawa ni mara yako ya mwisho. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa ni mara yako ya mwisho kuisikia sauti hii. Na Mungu leo anamtaka mtu mmoja ambaye ameipuuza injili sana. Injili imehubiriwa, amepata neema, amesikia sana. Wako wengine walikufa kabla hawajamwamini huyu Yesu, walitamani wangepata hata dakika.
Yaani wewe utembea utembeavyo, lakini ukamwambia Mungu akiamua, hata hapo hapo njiani ulipo unakauka, kwa sababu yeye hiyo ndio pumzi yake. Hakuna dokta wala hakuna nani anayejua mechanism au utaratibu ambao Mungu aliutumia kuumba mwanadamu, hata kidole hakuna daktari kufanya. Haleluya, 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 haleluya. Tajiri akahangaika sana, aliomba msaada asipate, na maskini alifarijiwa. Wako wengine kwa sababu ya shida ya maisha wanaikana imani. Wapo wengine kwa sababu hawana fedha wanauza miili yao. Lazaro alikuwa na uwezo wa kufanya uharibifu apate chakula, lakini alimkubali Yesu akala makombo kwa tajiri. Wewe ni nani mwanadamu? Wewe ni nani? Nauliza wewe ni nani? Yesu anauliza wewe ni nani? Unamkataa Bwana kwa ajili ya maisha yanayopita. Unakataa Bwana kutunza mwili unaooza. Wako wengi walikuwa na mili kuliko ya kwako, lakini wana miaka 7 hapo kaburini, huenda hata mfupa haupo, yote imekuwa ni udongo na wadudu. Wewe ni nani? Unakubali kupoteza uzima wa milele kwa sababu ya mwili unaopita? Jioni ya leo Mungu anakutaka. Rudia Yesu. Tena ni sauti sio kubembeleza. Jehanamu ipo na mbingu ipo. Atakaye mkataa Yesu Kristo, mbingu sio yako, kwa sababu kila mmoja utahukumiwa sana matendo yako. Na katika kitabu cha Ufunuo tunaona ya kwamba wakati Yohana akifunuliwa na Roho Mtakatifu, aliona mji mzuri wa Yerusalemu umepambwa na mwanga wake ni mkali sana. Mji unang'aa, umetengenezwa kwa ajili ya watakatifu, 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 waliokubali kujikana, waliokubali kuacha anasa za dunia, waliokataa dini zao wakamkubali huyu Yesu. Mji wa Yerusalemu. Yerusalemu hatuendi kwa dini, ndugu yangu. Kama una dini yako wategemea tena mbinguni, hiyo haipo. Tiketi ya kuingia mbinguni ni Yesu peke yake. Kama haunayo, hauna kibali. Mbinguni hauendi kama Yesu huna. Hilo ni neno la Bwana wala sio la kwangu. Mbinguni tunaingia kwa tiketi ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Yohana anasema akauona ule mji, mji mzuri unang'aa, mji mzuri umependeza sana, lakini ndani ya mji ule hakuwa na hekalu. Akasema kwa sababu Mungu mwenyewe na mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo ndiyo hekalu lake. Wao ukimkataa Yesu unaenda wapi? Kule hakuna dini, yani hautakuta dini, kuna nyumba imejengwa kama yenye dini nyingi. Hapana. Ni utakatifu, na utakatifu unaupata kwa njia ya msalaba ya Yesu Kristo. Tena wewe ambaye unasikia moyoni mwako uko moto unawaka, fanya haraka kabla giza halijakuitia. Huenda unaweza usimalize hata wiki kwa kiburi cha uzima ulionao. Ukiugua ukapotea, hautakuwa na kisingizio. Mungu sikusikia, atakwambia walikuja vijana, haukutoa gharama hata shilingi moja, walikuletea habari njema za wokovu, ukaona amepoteza wakati. Tena mkubali Yesu okoke. Sio kubembeleza, ni lazima. Kwa sababu Yesu hata kama tusipomtangaza, yeye ni Bwana. Hata kama tusipomsema, yeye ni Bwana. Yaani hata kama tusiposema, anajitosheleza na mwisho utafika na watakatifu wataenda mbinguni. Tena neema bado ipo wazi. Kabla kanisa halijachukuliwa, watakatifu hawajaondoka. Neema ipo wazi. Kuna wakati watakatifu watakapoondoka, Sasa hivi kuokoka unaambiwa pita mbele. Una magonjwa unaambiwa unapona bila hata kulipia shilingi. Kuna wakati unafika watakatifu watakapoondoka, kuokoka mpaka ukatwe katwe, utamwaga damu yako mwenyewe. Maandiko ya Mungu yanasema kabla neema haijafungwa, mkubali Yesu upate uzima. Tena mkubali Yesu upate uzima. Hili sio ombi, ni lazima. Kama unataka kumwona Mungu ni lazima. Katika kitabu Biblia takatifu, habari ya mwanamke yule mwanamke mjane aliyekuwa ni Msamaria, siku moja ameenda kuteka maji, akamkuta Yesu ameketi mahali pale. Wakati huo wanafunzi walikuwa wamekwenda kutafuta chakula. Hey! Yesu akamwambia, mama, naomba unisaidie maji ninywe. Yule mwanamke akasema, hey, itawezekanaje Wasamaria na ninyi kuchangamana? Hatuna kawaida hiyo, haipo. Myahudi na Msamaria tuchangamani. Mama akamjibu Yesu, lakini wakati huo asijua anaongea na nani. Yesu akamwambia, laiti ungejua unaongea na nani, ungalimwomba maji ukanywa. Wako wengine ukisikia habari hizi, wapo wengine aidha upo nyumbani au unatembea au unanitazama, ukisikia habari hizi unasema inawezekanaje dini yangu na dini yao kuchangamana? Nakwambia sisi mali hapa hatujaleta dini wala hatujaleta kutangaza dini yetu, tunamtangaza Yesu Kristo msalabani. Tena Yohana anasema akaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, kila mmoja anahukumiwa sawa na matendo yake. Kuna maisha unayaishi sasa, maisha unayoyaishi sasa yataamua umilele wako, yanaamua kesho yako. Kuna maisha unayoishi sasa baada ya kufa yataamua unaenda wapi. Unajua binadamu tunajisahau sana. Ukiamka unapiga suti, unafanya nini? Unavaa nguo nzuri, umejipodoa, sijui unaweka wanja, sijui nini. Unaona mimi hapa siwezi nikafa. Ukisikia fulani amekufa, unajisahaulisha, sema ah, mimi bado, mimi bado. Nakwambia heri mkimbilia Yesu leo. Ghadhabu ya Mungu inakuja. Yaani ghadhabu ya Bwana ikaribu kuja, na Yesu yu karibu kurudi. Kuikimbia ghadhabu ya Bwana ni mkubali Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mkubali huyu Yesu, mkubali huyu mwanaume wa wanaume, huyu Yesu Kristo. Hakuna mtu atamuona Baba pasipo kupitia kwa Yesu. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye njia. Hauwezi ukaenda Dar es Salaam bila kupita njia hiyo. Ili ufike mahali lazima upite njiani. Ili ufike mahali hapo kuna njia umeitumia. Kufika kwa Mungu Baba lazima upite kwa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo njia. Hakuna njia nyingine mwanadamu amepewa kwayo kuokolewa isipokuwa ni Yesu. Unadanganywa na nyakati. Wazazi wamekuzuia. Usikubali hiyo imani. Usikubali hiyo imani. Hiyo imani sisi kwenye ukoo wetu hatuna. Nakwambia kule hakuna kuhukumiwa kwa ukoo. Kila mmoja, kila nafsi ambayo ipo duniani itasimama hata kama ni mtoto wa miaka mingapi. Tena nakwambia fanya haraka uje kwa Bwana. Kimbilia kwa huyu Yesu. Hata kama ukifa leo, unayo moyoni mwako, bado una uhakika na unakoelekea. Sisi binadamu, wao utakapokufa lazima watu watakuja, watakuimbia, watakula nyama, watakula wali, lakini wewe na nafsi yako utakuwa unahangaika mwenyewe. Wokovu ni wa mtu mmoja. Wokovu sio wa familia, Wala wokovu sio wa ukoo, wala wokovu sio wa bibi, wala wokovu sio wa nani. Wewe na nafsi yako utahukumiwa wewe kama wewe. Ukubali Yesu leo. Yeye ni mwingi wa rehema. Ikimbia ghadhabu ya Bwana. Ikimbia ghadhabu. Ikimbia ghadhabu. Ikimbia ghadhabu ya Bwana. Wewe mtu wa Kabuku, wewe unasikia sauti hii, nakwambia Yesu anarudi. Ole wako usiwe naye. Neno la Mungu linasema kwa wale ambao hawatakuwa na chapa katika vipaji vya uso watapata mateso ambayo hiyo alama ni Yesu Kristo mwana kondoo. Wengi mmedanganywa, ulimwengu umedanganywa. Tena Mungu anasikitika kwa sababu siku akija, wengine mnajidai mnazo dini, mnayo madhehebu yenu, lakini kama Yesu hayupo kwako, bado unajidanganya, unafanya kazi bure. Mungu amenituma nikwambie ukweli. Wakati mwingine dini yako haikwambii ukweli, lakini Mungu amenituma nikwambie ukweli. Hakuna kuingia mbinguni bila Yesu. Mkubali Yesu okoke. Mkubali Yesu ikimbie ghadhabu. Ghadhabu ya Bwana ni moto usiozima. Neno la Mungu linasema nyakati hizo ni hatari. Watu matajiri, falme na falme watakuwa wanakimbia katika milima wakiomba iwafiche. Milima itawakimbia, wataomba kifo kiwachukue, kifo kitawakimbia, itakuwa ni shida. Yesu ameona watu wa Kabuku, amenituma nije niwaambie ukweli. Umkubali Yesu okoke. Kuna nyakati inakuja hautaweza kuongea. Ndiyo maana neno la Mungu linasema ukimkiri kwa kinywa chako na kuamini ya kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Kuna wakati mwingine ndugu zako wanaweza kukuzuia, lakini kuna muda unafika huwezi kuongea, unaumwa, mdomo haufumbuki tena. Hata kama unasikia hauwezi kukiri kwa kinywa kwa sababu hautaweza kuongea tena. Neema imekuja kwako wakati bado una akili timamu. Unaweza ukazungumza, unaweza ukaongea, unaweza ukaomba kwa Bwana, unaweza ukalia Mungu akusikia. Mpokee Yesu upate uzima, mpokee Yesu okoke, mpokee Yesu okoke, mpokee Yesu okoke. Tena neno la Mungu nasema kwamba kwa kupigwa msalabani tumepona. Itakufaa nini ukapata utajiri wa dunia hii ukaukosa ufalme wa milele? Itakufaa nini ukiwa tajiri sasa ukachoma jehanamu? Itakufaa nini ukawa na pesa nyingi lakini ukaja kufa katika ziwa la moto? Tena moto ni mkali hauzimi na kifo hakipo. Ole wako, rudi kwa Mungu haraka. Tena neno la Mungu nasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla haijaja siku utakayosema mimi sina furaha juu ya hii. Kuna wakati unakuja hautaweza kusema tena, hautaweza kuzungumza, utakuwa usikii, utakuwa mahututi, utakuwa ICU, hautaweza kusema tena. Hiyo siku ni mbaya, hakuna tena wokovu. Watu wengi tunadanganywa, tunaanza kusarishwa, tunaombewa na dini zetu, lakini baada ya kifo ni hukumu. Kama ukimkataa sasa na ukimkataa Yesu, umemkataa Baba. Maana Mungu anasema asiye na mwana hana baba ndani yake. Heri umkubali Yesu upate uzima, tena utapata uzima wa milele. Haijalishi umefanya mangapi, leo amenituma kwako. Yeye ni mwingi wa rehema, atakusamehe. Umeiba wa watu, Yesu ni mwingi wa rehema, Umrudie jioni ya leo upate uzima.
Yesu ni wa huruma.
Mrudie Bwana, mrudie Bwana. Jehanamu inatisha, jehanamu inatisha, jehanamu inatisha. Umrudie Bwana, ikimbia ghadhabu ya Mungu kabla giza lijaingia. Utajuta, utawatafuta vijana waliohubiri uwanjani, hautatuona. Utawatafuta wachungaji wanakwaya,